Unajua pia wakati uko na mtoto mlemavu, kuna stigma fulani inakujanga.
Yes.
Unapatanga hata kwa familia kuna watu wanaanza kusingizia mambo mingi, especially kwanza ukionekana unajiendeleza kwa biashara, utasikia mpaka kuna wase wanasema we ulienda ukatoa mtoto wako kafara ndio upate mali.
Hiyo nishaisikiaga hiyo.
So hizo vita hazikosangi. Hata mi venye unaona hivi hazijawahi kosa. Unapata kuna wasee unajua watu wanajaribu kucreate, kushikanisha dots na ile kitu wanaona. So to me, kulingana na zile situation nimewahi pitia na experience yenye niko nayo, na pia nikiangalia society venye inachukulia, huwanga na feel kila mtu anahitaji kupewa ile chance. Na those guys actually, isipokuwa ni watu wajuangi, kama kuna watu wanaweza kufanyia kazi perfect, ni mtu anajua akona au wasi wanakuanga, au watu wanakuanga wakipewa chance wanakuanga watu very very very, nini, wanakuanga watu wanafanyanga kazi zao nini in a very smart way.
Yes.
Ni ngumu sana upate kazi yake iko na kasoro.
Okay. Na mtu kwa mtu kwa diagnosed na autism aje? Because for a very long time autism, mi nitakuwa honest, nimekam kulearn juu ya autism like I think maybe less than 10 years ago.
Well.
Understand, like sisi tukuwa tuna, it's not something we knew as kids. Waja saizi sasa vile tumekuwa older tunajua juu ya autism, dyslexia, sijui juu ya nini, kuna hizi conditions zote. So in a country like Kenya, mtu nini aje juu ya autism?
To me, kama mimi ilini take time before ni notice, kwa sababu mtoi wangu naweza sema alizaliwa normal tu, na before ni realize hata mimi mwenyewe sikuwa haikuwa imenihit, hiyo disability ya autism, sikuwa nimepata much information nikianzia, kwa sababu actually nilikuja kunotice, nilikuja kujua more about autism wakati alifanyiwa assessment.
Okay.
Kwa sababu mbeleni nilikuwa nafikiria, unajua mtoto wangu ile kitu ilifanya, nakumbukanga akizaliwa, nini, wakati alizaliwa alikuwa na situation, alikuwa anagonjeka sana. So most of the time alikuwanga ako kwa hospitali most of the time, anatoka nini, akitoka anarudi bado anagonjeka. So baadaye to me nilikuwa mara ya kwanza, kwa sababu ile kitu ilifanya, kitu moja huwanga ina affect mtoto, unapatanga milestones zake ndo zinakuwa delayed.
Yes.
So nakumbuka mara ya kwanza mi nilikuwa nafikiria pengine ni shida ako nayo ya masikio, kusikia kitu kaa hiyo, kwa sababu akiwa mdogo, akiwa around 2 years, hata ungejaribu kumuongelesha harespond.